Naam, tupo maeneo ya Posta Station hapa Clock Tower. Ndo sehemu hiyo inaitwa kaburi moja maarufu sana ile eneo, watu wanapumzika, wanapata kahawa, wanapunga upepo. Ndio hivyo, nipo na ndugu yangu hapa Mr. Traore Dosa wa Yanga. Mambo vipi ndugu yangu?
Aise, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeamka salama, niko vizuri na alhamdulillah, mambo yanakwenda kama vile Mwenyezi Mungu alivyoyapanga.
Ndio. Mambo yanaenda kama Mungu.
Vibaya mno kama Mungu alivyoyapanga.
Mambo gani Dosa?
Mambo yanakuwa nasiona vishati hivi. Kofia ya mama hii
Sio mchezo. Unawaka.
hatari mno. Unajua ipo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja basi.
Unaona ushaanza. Mimi simo.
Ngoja, wewe ukiniona mimi nawaka, unajua mimi nategemea sehemu.
Sio mimi.
Mimi.
Tatizo ndugu zangu nawapelekea ndo wananituma, wananiambia vipi?
Mbona nawaka sana?
Mbona sana?
Waambie yule jamaa Mungu wake yu hai.
Mungu wake.
Yu hai. Wala Mungu wake asinzii. Na Mungu ana maguvu sana, na ndio maana kijana ana shine.
Sio mchezo kaka.
Bwana vipi rafiki yangu?
Hatujaonana toka tutoke Zanzibar unajua eh?
Ya, ni kweli hatujaonana tangu toke Zanzibar, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu bado anatulinda, bado ametupa afya na uhai uliotukuka.
Bwana, jana mchezo umemalizika, watani wako Simba dhidi ya Singida Black Star bao 1-0. Kwa tathmini yako dakika 90 mchezo uliuonaje?
Mchezo kwangu niliuona ni mzuri. Mchezo niliuona mzuri kwa Simba, lakini vile vile pia mchezo niliuona mzuri kwa Singida Black Stars.
Una maana gani kwa hizo kauli zako ulizozungumza?
Kauli tata hizo.
Tata sana hizo kaka, mimi sitaki maswali mengi.
Hatumuelewi yule jamaa.
Mwenyewe nyoka mwenyewe hapo. Jamaa anakulazimisha, sitaki.
Yule jamaa sasa hivi kawa chawa.
Unajua.
Maneno mengi. Kuna mtu mmoja kwenye comment nimesoma, asema yule jamaa mimi namjua nakaa naye mtaa mmoja. Yule jamaa shoga. Hivyo ile comment usomi.
Kumbe kaka unapitiaga.
Mungu nipe maisha marefu. Okay, anyway.
Twende ndo.
Mchezo nimesema nimeuona vizuri kwa Simba Sport Club. Lakini mchezo pia nimeuona vizuri kwa Singida Black Stars. Kipindi cha kwanza Simba walikuwa wako bora.
Ndio.
Kipindi cha pili Singida walikuwa bora. Tafsiri sahihi, Simba na Singida wamegawana vipindi.
Simba?
Na Singida wamegawana vipindi.
Nakusikiliza kaka.
Kwa hiyo mimi kwa namna moja ama nyingine nimempongeza sana Simba Sports Club kwa kushinda.
Umempongeza?
Simba Sport Club kwa kushinda.
Kwa ushindi wa bao 1, ushindi mwembamba.
Lakini vile vile pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana Singida Black Stars kwa kucheza vizuri, hususan second half. Ndipo nyinyi mashuhuda, tulikuwa uwanjani, si ndio?
Ndio. Wamekuacha eh? Maana tunaona ndugu zako kule Zanzibar. Tuzungumzie mchezo.
Kwa hiyo mimi kwa namna nilivyoutazama mchezo, mchezo kwangu ulikuwa bora kwa kugawana vipindi, lakini kuna mambo yalitokea hayakunifurahisha.
Mambo gani ambayo kukufurahisha sasa?
Ndugu zangu wabipo na hili wana Simba leo watanisamehe.
Ndio Traore.
Wana Simba leo watafanyaje? Watanisamehe.
Ndio.
Kelele nyingi ninaziona kwenye mitandao ya kijamii, na hizi kelele zinasema referee amewanyima penati mbili Singida Black Stars. Wewe ukuona?
Kweli sio kweli?
Ngoja basi, tuende taratibu.
Nakuuliza kweli sio kweli?
Wewe umeona ukuona?
Refa katafsiri kanuni 17.
Ngoja basi, wewe umeona hukuona?
Katafsiri kanuni 17 ndio maana mchezo umeisha bao 1-0.
Ndio maana nikawapongeza Simba kwa kushinda.
Okay. Sasa mambo gani ambayo kuja kufurahisha?
Matukio mawili muhimu, matatu sio muhimu. Tukio la kwanza ni referee Erisasi kushindwa kumpa red card Kelvin Nasho
Ndio. Wa Singida huyo.
wa Singida Black Stars. Tukio la ngapi hilo? La kwanza. Referee alishindwa kumpa Red card Kelvin Nasho.
Tukio kama la lile la finali, au sio?
Vile vile yellow card ya kwanza, ya pili ukacheza mazambi, inofuata nani?
Yeye mwenyewe Yanga huyo.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi moja ya tukio ambalo referee alishindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu ni kushindwa kumpa red card Kelvin Nasho.
Ndio.
Kelvin Nasho hakustahili kucheza hata dakika 30.
Hakustahili?
Kucheza hata dakika 30 kuna ile mechi.
Ana uchezaji kama yule au? Unataka kusema hivyo?
Kelvin Nasho, Yusufu Kagoma, Azizi Andambwile kipindi hiko kwa Fountain Gate huko. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Sospeter Bajana. Si ndio? Unaelewa vizuri hapo?
Naelewa.
Si ndio?
Ndio.
Wengine nitataja wakati mwingine. Hawa wote karakta yao ni moja.
Wanagonga gonga.
Vibaya mno.
Ndio maana kimataifa watu tumeonewa. Au sio?
Lazima zije hizo kelele. Yaani wao wanacheza ile man to man. Sasa unapocheza man to man ukikutana na mchezaji ambaye yuko very creativity, atakupa shida.
Ndio.
Ni muda mwingi utaonekana kwenye madhambi. Na ndio maana mchezo wa jana ukiangalia takwimu, madhambi yamefika karibia 40 kwa timu zote mbili.
Madhambi?
Faulu zilikuwa 38. Sio, unaelewa vizuri?
Kaka ulishikwa na kitabu ulisema leo lazima niseme.
Sasa hivi nikaenda uwanjani na kwenda na notebook. Naandika faulu, sijui yellow card, sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo hilo ni tukio number 1.
Namba 1 Kelvin Nashon hajapigwa kadi nyekundu.
Alistahili. Na mimi namwambia Kelvin Nashon, timu yako msimu ujao inakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Jirekebishe. Kule mtasema mnaonewa sana. Si ndio?
Kwa aina ya uchezaji huu.
Kwa aina ya uchezaji wako.
Okay.
Kuna mtu anasema mbona umemsahau Khalid Aucho? Watu wagomvi. Sijui umeelewa vizuri? Lakini kuna matukio mawili muhimu lazima niwataje leo.
Ndio. Yapi hayo? Mbona unavuta sana? Tupe basi.
Niseme nisiseme?
Twende Mr. Traore.
Matukio ya penalty.
Au mpaka nikupe tano kidogo.
Safi kabisa. Matukio ya nini? Ya penalty. Na mimi niseme kupitia Bipo TV, Sony TV. Niseme kupitia Sony TV na Bipo TV. Singida mchezo wa jana. Singida mchezo wa jana dhidi ya Simba wamenyimwa penalty mbili za wazi.
Wamenyimwa penalty mbili za mtu mmoja kama wengine wanavyosema.
za wazi Jonathan Sowah. Mashine ya kazi.
Namba 9 hiyo. Striker.
Mwakani tunaye na tunatamba naye. Chukua hiyo.
Basi sawa.
Refari ametaka kubalance mechi. Refari amekuja na matukio yake uwanjani. Sikuona sababu ya kukataa zile penalty. Ndio maana nikasema leo watani zangu watanisamehe.
Lakini lazima uachane.
Dosa msema kweli. Na wao wenyewe wanaamini kwamba yule jamaa amenyoka na leo nanyosha. Sheria si msumeno. Lakini Bipo TV kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika. Wanapaza sauti zao, wanasema Hery Sasii amewabeba Simba Sport Club. Mimi naungana nao hao mashabiki.
Hery Sasii kawabeba Simba.
Mimi naungana nao.
Ndio.
Lakini pia na wao watakiwa wakiri kwamba Hery Sasii amewabeba Singida Sport Club kwa kushindwa kumpa Kelvin Nasho red card.
Kwa mchezo umebalance au hujabalance?
Mezani inayumba. Kwa sababu kule mawili huku moja.
Okay.
Lakini Bipo, tuzungumze na Watanzania.
Ndio. Dua na Mwandua.
Ni timu gani hapa Tanzania ambayo haija kunufaika na mwamuzi? Wewe umesahau?
Kwa nataka kusema.
Ngoja basi, umesahau?
Kwa nataka kusema.
Muosha uoshwa.
Sijajua sasa.
Ndio maana nimesema, wewe umesema nataka kujua nimesemaje? Maana yangu muosha uoshwa.
Kuna timu hapo ishafunga mpaka magoli ya mkono na goli likakubalika.
Ah, okay. Kuna timu ishapiga mkono na watu wakaeka kati.
Na watu wakashangilia na tukaimba na tukacheza.
Sio mchezo Dosa.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Kuna mchezaji sasa hivi amehama kwenye timu moja. Aliwahi kufunga goli la offside dhidi ya Coastal Union. Huwezi kujua hayo mambo, hayo mambo ni ya kijasusi.
Kwa Dosa wanataka kusemaje? Waamuzi wanatumika au vipi?
Waamuzi wa Bongo wana timu zao,
Ah, kwa wanafanya kwa mapenzi, sio kwamba wanatumika.
wanafanya kwa kutumia sheria 17, lakini kwa mapenzi yao pia wanafanya.
Kwa hiyo
Nipo leo kuna baadhi ya watu wanamuona Elisa si mbaya, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu wameinufaisha Simba kupata alama 3 jana, kwa sababu wamewanyima Singida Black Stars penalty 2, si ndio? Lakini wakumbuke hawa Elisa C, huyu Elisa C aliwahi kuchezesha mechi mbovu Yanga dhidi ya Azam. Yanga ikashinda, Elisa C akafungiwa mechi 10.
Sio wanakimbiliaga makosa ya kibinadamu, kwa hiyo sasa itakuwaje? Au hujui kipengele hicho?
Si unaona vizuri? Ndio maana nikasema kwenye nchi hii hakuna klabu ambayo inapaswa kulalamika kwamba timu fulani inaonewa.
Lakini wanakuambia kuna sehemu inazidi.
Sio umeelewa vizuri? Yanga kashanufaika na waamuzi, Coastal Union kashanufaika na waamuzi, Simba jana kanufaika na waamuzi, si ndio?
Ndio.
Azam kashanufaika na waamuzi dhidi ya Pamba FC. Tunapokuja kuamua kuzungumzia mpira tuzungumzie kwa usawa. Tusiweke mapenzi na hivi vilabu. Hivi vilabu sisi tutaviacha bipo.
Ndio.
Vilabu hivi wameviacha Mzee Karume, si ndio?
Ndio.
Kilabu hivi kakiacha Mzee Kaunda, si ndio?
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na sisi tutaviacha. Kwa hiyo kwenye haki tuseme haki, kwenye urongo tuseme urongo.
Kwa hiyo Dosa, unataka kuniambia kutokana na hizi changamoto za marefali wetu kuona timu zao ndio inapelekea kuto kufanya vizuri kimataifa, tunaona kama tunaonewa kwenye sheria 17 za uwanjani, refa akitafsiri.
Huko kimataifa marefari wengine pia wanabeba. Kwanza ndio refari alokata goli la Yanga kule.
Tatizo la Kiafrika.
Ngoja. Kule Mamelodi si alikataa?
Lile kwa goli.
Ilikuwa goli.
Sawa.
Japo kuna baadhi ya watu wanasema refari alikuwa goli.
Tumemsamehe.
Hey, wapo watu wanasema refari tumemsamehe, lakini refari yule yule ambaye ameteuliwa kwenda kuchezesha mashindano ya World Cup ngazi ya vilabu ndio yule aliyonyonga Simba juzi ya Amani. Pipo, utanielewa? Utanielewa.
Ndio tunasubiri hapo tuelewane.
Na ndio tunaelewana hivi.
Na watazamaji wakuelewe pia.
Kwa hiyo kama tukiamua, kwa sababu ukimnyoshia mwenzako kidole kimoja, vingapi vipo kwako?
Kimoja.
Ukimwonyesha mwenzako kidole kimoja, vingapi vinakurudia wewe? Vinne.
Okay. Ukiwa na maana
Tusinyoshane vidole.
kila mtu acheze pati yake.
Basi
Kabebwa kafanyeje muache.
mwache, na wewe utakubebwa siku yako.
Ya, mnaonekana mashabiki wa Yanga wameumia zaidi kupata matokeo jana Simba. Haujaliona hili?
Sasa wao wameumia nini? Wao wameshasema hawachezi.
Kwani hujui?
Wameshasema hatuchezi, si ndio?
Okay.
Yaani hata Simba jana angeshinda goli 10. Hapo tusijali.
Msimamo wetu tubaki ule ule.
Si hatuchezi. Alafu jana kuna jambo nimeliona, sababu usiku nimekuja kuangalia mechi kwenye marudio. Nimeona kwenye TV Azam amepromote mechi ya Yanga na Simba. Wewe ukuona?
Yaani imeonyeshwa 15 tarehe.
Azam Kwa Azam anataka kutuambia mechi ipo.
Yes, anafuata kanuni na utaratibu wa bodi ya ligi au. Sikapewa ratiba. Na yeye ndo
Sawa, akapewa, lakini Azam si mmiliki wa nani wa matangazo ya vilabu vyote.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana Yanga washaenda kumwambia Azam mechi tunacheza, si ndio?
Mimi sijui sasa.
Wewe hujui nini, si ndio umesema bipo?
Si ndio maana wametangaza? Ina maana wao wana imani tarehe 15 kila mtu ataleta timu.
Azam wao.
Kila mtu ataleta timu.
Kumbe mechi ipo.
Mechi ipo, Azam jana akasema.
Wewe unaamini mechi ipo?
Mimi sijui. Ila jana ndo hivyo.
Sasa wewe hujui, unauza kitu ambacho ukijui, bipo.
Mbona kama unanitafutia kitu hivi?
Sikutafutii kitu.
Traore bwana mimi sitaki.
Mimi nimeona tangazo jana kwenye Azam tarehe 15 Simba na Yanga.
Simba na Yanga itacheza. Wewe una imani kwamba mwaka uishu Simba na Yanga wacheze?
Tarehe 15.
Mimi na imani Simba na Yanga watacheza.
Wewe una imani?
Mimi sijui tarehe ngapi leo watacheza.
Unajitoa. Unaogopa kuitwa chawa?
Sitaki. Unaniingiza sio huko.
Kina mama njoni chaumbea kaja. Unajua wimbo?
Nataka kusema.
Kina baba simameni chaumbea kaja. Tarehe 15 hiyo.
Wewe unasemaje?
Tarehe 15 hiyo.
Wewe unasemaje?
Mechi ipo.
Mechi ipo.
Na isipochezwa mechi mimi nahamia Simba.
Unasema?
Sio wamesema wachezi tarehe 15.
Wasipocheza? Unasema? Hebu rudia maneno yako. Unajua maneno yako magumu sana. Nisije nikaambiwa nimeedit, bora urudie maneno yako.
Asirudi. Haya matapishi je. Tarehe 15.
Ndio.
Nipo. Nimezungumza na watu mbalimbali wenye nyadhifa tofauti, wamenihakikishia mechi tarehe 15 ipo.
Mechi tarehe 15 ipo. Kama ulivyosema amani na imetokea, na hii tunategemea kwamba itatokea au vipi?
Babu, mimi siongopi.
Na tiketi utakata.
Tarehe 15.
Hasa utakuwa upande gani?
Hapo sasa. Huku watu wa Yanga wameniambia ukija kwenye mechi zetu tunakuua.
Na kwenye mimi ukikaa upande wa Simba ukivaa zile jezi watakufanyia kitu, umeona?
Ukikaa upande wa Simba ukivaje? Mwenyezi Mungu.
Tunafanyeje hapo Mr. Traore?
Hebu nishauri.
Ongea na Mr. Kenny.
Ngoja, hebu nishauri.
Ongea na Ramso.
Ngoja kwanza nishauri. Nishauri kwanza. Nifanyaje hiyo siku? Tarehe 15.
Fika kama rais hayati. Basi shughuli imeisha.
Hiyo idea nzuri.
Piga kama mzee hayati tu.
Hiyo idea nzuri. Hapo nita trend ile mbaya.
Alafu tena unaenda kukaa pale katikati kwenye mpaka ule huku.
Na mimi niwaambie wadau. Nimwambie ndugu yangu Ramso. Nimwambie ndugu yangu Ramso. Mechi hiyo atakapokaa mgeni rasmi mimi niko nyuma yake.
Kwa unataka VIP ile ya mwanzo.
Platinum.
Unataka platinum.
Hakuna fujo, hakuna kelele. Unaondoka na king'ora kutokea huku.
Unasindikizwa.
Sisi ni 150,000, sio 200,000.
250,000.
250,000. Unaenda kukaa na mheshimiwa rais pale.
Swala dogo sana.
Unaenda kukaa na mheshimiwa nani waziri, Mheshimiwa Kabudi. Naibu waziri yuko pembeni. Historia hiyo kwangu.
Sio mchezo.
Mimi hata mbunge sije kupeana naye mikono.
Kwa unataka kupea mkono na mbunge kutoka nyumbani kwenu.
Kwa hiyo mechi nikikaa pale Platinum pale, mimi najua watu mbalimbali nakutana nao. Pembeni hapa nitakutana na Engineer Hersi, huku nitakutana na Mangungu, si ndio? Hapa nitakutana sijui na rais wa TFF, si ndio? Pale nitakutana sijui na mgeni mwalikwa, sijui naibu waziri, waziri, Kama ikitokea ndo mgeni rasmi mheshimiwa rais, niko hapo hapo.
Sawa, wadau wanauliza unaenda Manyara?
Manyara mechi lini?
Tarehe 31.
Tarehe 31 mwezi huu.
Mwezi huu.
Jumamosi. Simba dhidi ya nani?
Ya Singida Black Star.
Hiyo mechi Simba hatoki.
Unasema?
Simba hatoki.
Hiyo mechi?
Simba hatoki.
Kwa hiyo hautoenda.
Nitakwenda.
Kwa sababu Simba hatoki.
Simba hatoki hiyo.
Na utaenda kuwashuhudia Simba wanavyoenda kutoka.
Simba atoki hiyo mechi. Na mimi nikwambie ndugu yangu Mr. Ken, hiyo mechi utoki. Jana si referee? Si ndio?
Ndio.
Ndio kakuokoa. Hiyo mechi tunakwenda na referee wetu.
Kwamba kuna marefa washaandaa Singida.
Hizi timu kila mtu ana referee wake. Kwani wewe Bipo ujiulizi kwa nini Singida anaenda kuweka kambi Avic Town?
I say? Wiki nzima, siku 7. Siku 14.
Mbona Coast haendi pale?
Siku 14.
Mbona Simba haendi pale?
Kwa nataka kuniambia mmefanya maandalizi ya kumpeleka pale.
Tumemwazima.
Ah, mmemwazima. Kwa sababu kidogo mna vinasaba naye kama wengine wanavyosema.
Singida na Yanga ni mapatna.
Ah, okay.
Na hilo Bipo waambie Watanzania hilo jambo haliepukiki.
Ndio.
Si ndio?
Ndio. Asipotokea Yanga.
Si ndio? Eh? Kwa sababu nenda kaangalia vizuri. Mlezi wa Singida Black Stars ni nani? Mheshimiwa Waziri. Ambaye ni mjumbe huku kwenye kamati ya wajumbe. Kamati kuu. Wewe utakataa kuna partnership hapo?
Sawa, kama ilivyokuwa Coast na Simba.
Hey, viongozi wote wa Coastal Union wana vinasaba vikubwa na Simba Sport Club.
Na timu ya nyumbani si Coast. Au sio kweli?
Timu yangu ya nyumbani. Kwa hiyo utaona mimi pia nina vinasaba na ngoja basi. Ngoja basi.
Huko umesema wewe, huko umeenda wewe Dosa. Mimi si nimekuuliza timu yako ya nyumbani.
Tanga tuna timu nyingi.
Sawa, mimi nimekuuliza.
Kuna African Sports ipo. Kuna Mgambo ipo. Kuna Coast ipo.
Mimi nimekuuliza Coast si timu yako ya nyumbani.
Tarehe 15 mechi ipo.
Tarehe 15?
Mechi ipo. Si umemsikia mzee Magoma?
Sawa.
Au kumsikia?
Bwana, hiyo imekuwa na jana tuliweza kufanya mahojiano pamoja na mzee Mguto na akasema yeye kama bodi wameshamaliza, wanawasubiri vidume ambao wanasema tarehe 15 waleti timu, wafanye mamlaka na kanuni wazifate kama ambazo wanavyozililia.
Tusipokwenda uwanjani, tafsiri sahihi tumempa ubingwa Simba.
Lakini nyinyi wenyewe pia mnaoja, mnasema mnataka mpate tu sababu ili mpale mcheze ule mchezo wa tarehe 8. Kwa nini uliahirishwa? Kwa sababu zipi? Wanataka sababu hiyo tu wacheze.
Walishatoa taarifa wakasema mchezo ule ulibubuikwa na swala la rushwa, swala la uvunjifu wa amani. Hawakusema? Au wanataka kumtaja ni nani anahusiana na rushwa?
Ndio hicho wanachokitaka.
Iko tukianza kutaja mambo hayo kila mtu tutamshika uchawi hapa.
Ah, kwa bora alishie juu juu akubali tu ndugu zako.
Tukitaja hayo mambo, si nani amehusiana na hiyo rushwa, tutawakamata kila mtu.
Ndio.
Kwani unafikiri TAKUKURU hawajui mambo yanaendelea? Wanajua. Lakini mkuu wa TAKUKURU baba yake ni shabiki wa Simba na Yanga, si ndio? Eh?
Ah, mimi sijui.
Anakwenda pale anamwambia baba yako ndo huyu, unafanyaje? Ah, wewe ndo mkuu wa TAKUKURU sasa. Eh? Mfano ndo Simba kashikwa na tuhuma za rushwa. Na wewe ndo baba, si ndio? Alafu mwanao ndio TAKUKURU atakuja kukukamata wewe.
Itapigwa pigwa next tu au sio?
Tunalindana. Tukisema kila kitu tukiti hivyo hivyo hivyo, atakuwa tuna timu kwenye ligi kuu hapa. La msingi ni watu kuridhia, la msingi ni watu kupuuzia, tuende tukacheze. Brother, Simba ana kikosi cha kuifunga Yanga. Simba hata waingie 22 uwanjani lakini hamfungi Yanga.
Unasema
Hata waingie 22
Simba ataingia 22 amfunge.
hawamfungi Yanga.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ya uwezo wa wachezaji wao.
Uwezo wa wachezaji?
Unajua wachezaji wa Simba sio wabaya. Ni wachezaji wenye viwango vizuri. Lakini wachezaji wengi wa Simba hawana kitu kinachoitwa extra.
Ah, wachezaji wa Yanga wana extra.
Sijui umeelewa vizuri. Ukitaka kuangalia hilo, Kaangalie mchezaji kama Shomari Kapombe, show me the way. Cross alopigiwa kule Zanzibar, akaja sio akapiga bichwa cha kaina gani?
Pa ikapiga.
Unakumbuka ile tukio?
Nimesikia.
Jana kalirudia tena. Yule yule. Lakini mchezaji kama Kibu hana kitu cha extra, ni mchezaji mzuri, mpambanaji, lakini kitu cha ziada hana.
Kibu. Lakini wa Yanga Mzize, Dube.
Wapo pia ambao hawana vitu vya ziada.
Okay.
Mbona Mpanzu ana kitu cha ziada? Mpanzu akishaona upande huu mimi nimekwama, anaingia kati. Akishaona kati nimekwama, anakwenda pembeni. Akishaona chenga imenishinda, anapiga chenga ina hii, si ndio? Hiyo ndo extra.
Sasa hivi naona kama mshamtafutia dawa hivi, mnampa mtu mmoja wewe zulula naye.
Na wanamkaba sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Bipo, tuhamasishe nchi iendelee kuwa na amani. Mmemsikia juzi Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema nchi inahitaji kuombewa kabla ya kuelekea uchaguzi mkuu.
Ndio. Okay.
Nimwambie kauli yake tumeisikia na tutaiombea nchi, lakini mwambie waziri wa michezo,
Ndio.
hii nchi inahitaji kuombewa kwenye masuala ya mchezo kabla hatujaelekea kwenye mchezo wa Simba na Yanga. Kwa sababu tutakapokuwa tumeombewa, mtu akiombewa hasira zinapotea. Dua inalegeza hasira, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania wanapaswa kuombewa kwenye sekta ya michezo kabla ya kuelekea mechi ya Yanga na Simba tarehe 15.
Waamuzi?
Wanahitajika pia kuombewa kabla ya kuelekea mechi ya Simba na Yanga tarehe 15. Ndugu zangu wa Bipo TV, tumezungumza sana.
Wanakuaga sita lakini bado.
Wanahitaji maombi.
Sio sita.
Kwa hiyo nikushukuru sana ndugu zangu wa Bipo TV. Dosa Traore leo amezungumza na nyinyi, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuanzia tarehe 1 itakuwa ni promotion of Kariakoo Derby.
Ndio.
Tutazungumza sana, tutatoa hamasa sana kuelekea michezo hii ili tu kukuza sekta ya michezo, ili kukuza mpira wetu wa miguu. Imani yangu misimu ijayo tutakwenda kufanya vizuri katika bara la Afrika. Nikushukuru sana na mimi pia nawashukuru sana vyombo vya habari kwa kunifikisha hapa nilipofika. Asante sana.
Shukran sana.